Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wassalatu wassalamu ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, amma ba'd. Ndugu Muislam, tukiendelea na kitabu Sharh Hadith Arba'in An-Nawawi, sharh ya Sheikh Muhammad bin Saleh Al-Uthaymeen rahimahullah. Tunaendelea na hadithi ya pili baada ya Mtume sallallahu alayhi wasallam kuulizwa, akhbirni anil iman, nielezee kuhusu iman. Mtume sallallahu alayhi wasallam akasema, antu'mina billah, kumwamini Mwenyezi Mungu. Na hiyo alhamdulillah tumemaliza, na leo inshallah tutasoma wa malaikati, na kuamini malaika wake. Qala Al-Sheikh Muhammad bin Saleh Al-Uthaymeen rahimahullah, wa qawluhu wa malaikatihi, na kauli yake Mtume sallallahu alaihi wasallam na kuamini malaika wake ni kwamba badaa bil malaikati qabla rusuli wal kutub, ameanza kutaja malaika kabla ya mitume na vitabu, yani antumina billahi wa malaikatihi wa kutubihi wa rusulihi. Mtume sallallahu alaihi wasallam ameanza kutaja malaika kabla kutaja mitume na vitabu. Hikma yake ni kwamba asema liannahum alamun ghaibiyun, kwa sababu malaika ni viumbe ambao kwamba ni waghaib, hawaonekani. Amma rusulu wal kutubu faalamun mahsusun, ilhali mitume na vitabu ni viumbe ambao wanaonekana kwa macho. Falmalaikatu la yadhharuna bilhissi illa biidhnillahi azza wa jalla, malaika hawaonekani isipokuwa kwa idhni ya Allah subhanahu wa ta'ala. Waqad khalaqa Allahu almalaikata min nurin, na kwa hakika Allah subhanahu wa ta'ala amewaumba malaika kutokamana na nur, mwangaza, kama thabata ani nabii sallallahu alayhi wa ala alihi wasallam, kama ilivyothibitishwa kutoka kwa Mtume sallallahu alayhi wasallam. Wa hum la yahtajuna ila aklin wala shurbin, kwani malaika hawahitaji kula wala hawahitaji kunywa. Walihadha, kwa ajili hiyo, qila innahum samadun ay laysa lahum ajwaf, kwa ajili hiyo ndio ikasemekana kuwa malaika wao ni samad. Samad yani kuwa hawana matumbo. Fala yahtajuna ila aklin wala shurbin, hivyo malaika hawahitaji chakula wala hawahitaji kinywaji. Fanu'minu anna hunaka alaman ghaibiyan hum almalaika, basi tunaamini ya kwamba kuna viumbe ambao kwamba ni waghaib, hawaonekani, nao ni malaika. Wa hum asnafun, na malaika wako sampuli mbalimbali. Wa wadhaifuhum aidan asnafun, na majukumu yao pia vile vile wako na aina mbalimbali. Hasba hikmatillahi azza wa jalla, kulingana na hikma ya Allah subhanahu wa ta'ala. Kalbashari asnafun, kama ambavyo vile wanadamu wako tofauti tofauti. Wa wadhaifuhum asnafun, na hata wanadamu vile vile majukumu yao, kazi zao wako tofauti tofauti, na malaika vile vile. Kisha Sheikh rahimahullah asema wal imanu bil malaikati yatadhammanu, na kuamini malaika kunajumuisha mambo kadhaa. Jambo la kwanza, awalan al-iman bi asma'i man alimna asma'ahum, kwanza kuamini majina ya wale malaika ambao tumeyajua majina yao.
An nu'mina bi anna hunaka malakan ismuhu kadha, yani tuamini kuwa kuna malaika anaitwa jina kadha, anaitwa kadha, mithlu Jibril, kama mfano malaika Jibril. Pili, an nu'mina bima lahum min a'malin, pia vile vile kuamini ya kwa baadhi ya malaika, kuamini ya kwamba malaika wale wanaoyafanya, yani yale matendo yao. Mathalan, kwa mfano Jibril, kama vile Jibril muwakkalun bilwahi, amepewa jukumu la wahi. Yanzilu bihi min indillahi ila rusulihi, hushuka nao ule wahi kama huo kutoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala kuwafikishia mitume wake. Vile vile Mikail muwakkalun bilqatri ay almatari, amepewa jukumu la mvua. Wanabati ay nabati al-ardh, na mimea, yani mimea ya ardhi. Vile vile Israfil muwakkalun binafkhi fi sur, amepewa jukumu la kupuliza baragumu, yani parapanda siku ya Kiyama. Na Israfil atapuliza parapanda mara mbili, tutaona mbele inshallah. Kuna parapanda la kwanza atakalopuliza ni wakati watu wote watakufa, na parapanda la pili akipuliza watu wote watafufuliwa. Ndio Sheikh anasema haulai thalatha, hawa malaika watatu, kana nabiyu sallallahu alayhi wa ala alihi wasallam, alikuwa Mtume sallallahu alayhi wasallam yadhkuruhum indama yastaftihu salata al-layl, Mtume alikuwa anawakumbuka, anawataja kabisa kwa majina yao wakati anapofungua swala yake katika ile dua ul-istiftah kabla ya kusoma suratul Fatiha. Fayaqul, katika miongoni mwa dua Mtume alikuwa akisema Allahumma rabba Jibraila wa Mikaila wa Israfil, ewe Mola Jibril, ewe Mola wa Mikail na Mola wa Israfil. Walhikmatu min hadha, Ashekh anasema, na hikma katika jambo kama hili, anna kulla wahidin minhum muwakkalun bihayatin, ya kwamba kila mmoja wao malaika kama hawa amepewa jukumu ambalo kwamba linalohusiana na maisha ya mwanadamu. Fajibrilu muwakkalun bilwahi, kwa mfano Jibril amepewa jukumu la wahi, wa huwa hayatul qulub, nalo ndilo uhai wa moyo, kama qala Allahu azza wa jalla, kama vile Mwenyezi Mungu alivyosema, wakadhalika auhaina ilaika ruhan min amrina, na namna hivi tumekufunulia Qur'ani kwa amri yetu. Wa Mikail, na Mikail muwakkalun bilqatri wan nabat, amepewa jukumu la mvua na mimea. Wa huwa hayatul ardi, nayo ndio ni uhai wa ardhi. Wa Israfilu, na Israfil muwakkalun bin nafkhi fi sur, amepewa jukumu la kupuliza parapanda. Wa huwa hayatun nas, na ndio ni uhai wa watu. Tena alhayatul abadiya, maisha ambayo kwamba ni ya milele. Atakapopuliza parapanda la pili ndio itakuwa kuwahuisha watu, watu watainuka, ndio itakuwa hakuna tena kufa, ni maisha ya milele. Walmunasabatu dhahira, na maana haya iko wazi. Kwa sababu gani? Liannaka idha qumta minan naum, kwani unapoinuka kutoka usingizini, faqad bu'ithta min mautin, huwa umefufuliwa kutoka katika aina ya mauti. Kama qala ta'ala, kama vile Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amesema, wa huwa alladhi yatawaffakum billayl, naye ndiye anayekufisheni usiku. Wa ya'lamu ma jarahtum bin-nahar, na anakijua mlichofanya mchana. Thumma yab'athukum fihi, kisha yeye Allah Subhanahu wa Ta'ala hukufufieni tena, yani anakufufueni, anawaamsha tena humo mchana. Waqala azza wa jalla, na katika nyingine Allah Subhanahu wa Ta'ala amesema, Allahu yatawaffa al-anfusa hina mautiha, Allah subhanahu wa ta'ala huzipokea roho zinapokufa. Wallati lam tamut fi manamiha, na zile zisizokufa wakati wa kulala kwake. Fayumsiku allati qada alaiha almauta, huzishika zilizohukumiwa kufa. Wa yursilu al-ukhra ila ajalin musamma, kisha Allah subhanahu wa ta'ala na huzirudisha roho nyingine mpaka ufike ule wakati wake ambao kwamba uliwekewa. Sheikh anasema fa idha kana alqiyamu min al-layl, kwa hiyo ikiwa kusimama kwa ajili ya ibada wakati wa usiku, ba'than, ni kama kufufuliwa kutoka usingizini, yani mtu alikuwa amekufa kisha akaamka, ni kama Allah subhanahu wa ta'ala amemrejeshea uhai upya. Wa haulai almalaikatu thalathatu alkiram, na hawa malaika watatu watukufu, kulluhum muwakkaluna bihayatin, wote hao wamepewa kazi zinazohusiana na uhai wa mwanadamu. Sarat almunasabatu wadihatun, ndipo ikawa mahusiano kama haya ukawa uko wazi kabisa. Basi mpaka hapa namwomba Allah subhanahu wa ta'ala atufahamishe zaidi na atujalie min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana. Wa sallallahu ala nabiyyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallam.